Na Haba, taifa linazungumza.
Chakula ni uhai na ni hitaji muhimu kwa kila binadamu.
Maharage chapati mbili, chapati ziko tatu. Haya, tatu maharage.
Kiwango na aina ya chakula unachokula si mjadala sana kama ilivyo kwa ubora wake.
Tulienda kuchukua chakula pale mgawani, tukala. Tulivyokula ndo muda kidogo tumetoka, tumerudi kwenye biashara zetu, tumbo zikaanza kuuma.
Kwa sababu ya umuhimu wa chakula katika uhai wa binadamu, ndiyo maana leo Haba na Haba inakuuliza, unaelewa ubora wa chakula unachokula mtaani ili usipate madhara kiafya?
Mimi ni Mary Goret Richard, niko hapa na Yusuf Mazimu. Tuambie kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi 0684111222 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba, lakini pia Instagram kwa anwani hiyo hiyo ya BBC_Haba na Haba. Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ingawa ubora wa chakula haujalishi unakula wapi, kwa muktadha wa makala leo tunaangalia zaidi vyakula vinavyoandaliwa na kuuzwa mtaani kwa sababu ya mazingira yake.
Siku chache zijazo Tanzania itaungana na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya chakula duniani ambayo huadhimishwa Oktoba 16, ikijivunia kuzalisha chakula cha kutosha kufikia tani milioni 15.9 kwa mlinganisho wa nafaka kwa msimu wa mwaka 2016-2017.
Sasa pamoja na mafanikio hayo, maswali yanabaki kwenye ubora wake, hasa kwa vyakula ambavyo vinavyopikwa na kuuzwa katika migahawa, kwa mama ntilie, kwenye mikusanyiko mbalimbali, barabarani na mitaani kwa ujumla. Mama Solemba anapika na kuuza chakula kwenye kituo cha mabasi huko Iringa. Mwandishi wetu Vumilia Kondo amemfuata na kuona kama anachokipika na kukiuza ni bora kwa matumizi ya binadamu.
Hapa ni sehemu ya kufanyia biashara ya mamalishe kwa Mama Solemba katika eneo la stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Iringa. Na kwa sasa yupo katika eneo ambalo huwa analitumia kuandaa chakula. Kuna maji ya moto yanachemshwa hapa, lakini vyakula vingi naona ambavyo bado vikiwa katika hali ya uandaazi vikiwa vimehifadhiwa katika maplastiki na mifuko maalum. Namuuliza kwa nini anafanya yote haya.
Nafanya utaratibu huo kwa sababu ya kuwaridhisha wateja. Unajua wapishi tumekuwa watu wengi sana sasa hivi. Alafu raha ya chakula mtu ale cha moto, kuna maradhi sasa hivi mengi.
Na naona pia hata vyakula vyako ambavyo bado havijapikwa, nikimaanisha mchele, sukari, mafuta, chumvi, naona umeweka katika maeneo maalum, pakti maalum zimefungwa, vikopo ambavyo vimefungwa vizuri kabisa. Kwa nini?
Ile tunaweka kutokana na nzi, kuna nzi, kuna vijidudu vingi tu ambavyo vinaweza vikaingia ndani ya chakula na vikaharibu, vikaleta madhara, kwa sababu sidhani kama mteja atakula leo na kesho tena akarudi akishaona tumbo lake labda limemsumbua.
Na unadhani usipoweka hivi vitu katika utaratibu huo, ni nini kinaweza pengine kutokea?
Madhara ni mengi, kuna kipindupindu, unaweza ukapata watu maradhi, vipindupindu, milipuko imekuwa mingi sana sasa hivi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kupika kwa njia ya usafi na kuhifadhi vitu hivyo.
Na unapoenda sasa sokoni, dukani kununua vyakula hivi ama vitu ambavyo unavitumia kwa ajili ya mapishi yako, huwa unazingatia nini?
Huwa nazingatia kwa kweli hasa kitu ambacho kime expire, na mara nyingi vyakula vyangu ni natumia sana vyakula vibichi na vyakula ambavyo yani viko sokoni. Si unajua labda mchicha uko sokoni, nyanya ziko sokoni mbichi. Na hata kama nitachukua kopo, kuna masala hizi, kuna nini, lakini nitatizama kwanza expire date ikoje.
Fatma Isiaka ni msaidizi wa Mama Solemba, pengine unajifunza nini sasa katika mama ambavyo anazingatia ubora wa chakula kwa wateja wake?
Ninachojifunza na kuzingatia ni usafi, tuna afya bora basi. Hicho ndio kikubwa.
Naona unakula kwa kujiachia. Pengine unafurahia chakula ambacho unakula hapa?
Vibaya mno. Sana tena.
Kipi ambacho kinakufurahisha?
Kinachonifurahisha kwanza ni chakula kizuri, kinavutia, kitamu, lakini kingine kiko wazi kwamba kinaonekana, sio kile chakula unakisikia kiko jikoni, unaletewa kimepakuliwa jikoni. Hichi kiko wazi, kinapakuliwa hapo unakiona. Lakini cha tatu, usafi.
Unaweza kujiuliza, utajuaje kwamba chakula unachokula mahali fulani, kwa mfano kwa mama ntilie, ni bora kwako na hakitakudhuru?
Kabla ya kumsikia mtaalamu wa afya akitoa ufafanuzi wa kwa hilo, twende huko mkoani Tanga.
Chapati zipo tatu.
Mwandishi wetu Grace Munuo ameenda kuzungumza na wananchi mbalimbali wakiwemo walaji katika mgahawa mmoja jijini humo.
Naomba wali samaki. Naomba ugali dagaa.
Ni katika mgahawa maarufu kwa kupika chakula hapa Lushoto mjini jijini Tanga, watu wengi wakiwa wamekaa kusubiri kuhudumiwa, huku wengine wakiendelea kupata chakula.
Kuna juisi, kuna maziwa, kuna soda. Mimi nitakunywa soda.
Katika mjadala mfupi na Yasini Martin ambaye yeye ni afisa afya, Salim Ibrahim mpishi, Alfani Waziri ambaye ni mmiliki wa mgahawa, pamoja na wateja ambao ni Mwajuma Msagati, Rita Moleli, Mwivano Shelukindo na Mkufya Zamiri wakiwa wanaendelea kupata chakula katika mgahawa huu. Mkufya Zamiri, naona umekamata sahani ya ugali hapa, pana samaki pembeni, pana mchuzi, pana maziwa. Kwani unapenda kula hapa?
Kitu cha kwanza tunaangalia vyakula vinaandaliwa katika hali ya usafi kabisa.
Tukirudi kwako Mwivano Shelukindo, unajua ubora wa chakula ukoje?
Ndiyo, ninajua ubora wa chakula ukoje. Chakula kwanza kinapopikwa, kama ni wali lazima uwe umeiva vizuri, alafu ni cha moto, sahani safi, meza safi, mazingira yote kwa ujumla ukiangalia ni mazuri.
Mwajuma Msagati, kwani chakula kisicho bora kinafananaje?
Unaweza ukala chakula kikawa hakijaiva, ukala kikawa hakijengi afya, unaweza ukala ukawa hujashiba, yani huelewi kama hiki chakula kikoje.
Kwa mpishi Salimu Ibrahim, unatambuaje chakula unachoandaa kwa wateja wako ni bora?
Nahakikisha nikiwa jikoni nazingatia usafi. Kwanza masufuria yamefunikwa na vyombo vyote vinavyotumika kwenye upishi.
Nikirudi kwako Kufya Waziri, unaridhishwa na namna ambavyo chakula kinaandaliwa?
Ndiyo, nilishawahi kupitia maeneo ya jikoni pale. Pale jikoni pako safi, kuna ndoo za kuwekea taka ama mabaki ya vyakula. Kwa hiyo ndio maana kila siku unaniona niko hapa.
Mwajuma Msagati.
Kwanza, unapokula chakula ambacho sio bora, unaweza ukapata maradhi ya tumbo, typhoid, kuharisha.
Asante sana. Nimekuambia tuko na afisa afya katika eneo hili la Lushoto mjini hapa jijini Tanga, anaitwa Yasini Martin.
Namna ya kutazama ubora wa chakula, kwanza kikufurahishe nafsi yako, kwa maana ya kutoka ulimini mpaka tumboni, kisikudhuru na kikupe hamu siku nyingine ya kuja kukirudia chakula hicho hicho. Lakini pia kiwe ni chakula ambacho kimekuhakikishia hujawahi kupata matatizo yoyote, aidha ya kuhara ama kuumwa na tumbo. Hicho ni chakula bora.
Kwa jina naitwa Dr. Kevin Nyakimori, ni mganga mfawidhi katika hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete. Ni vigumu kwa mtu wa kawaida kujua ubora wa chakula kabisa katika akienda kula chakula katika migawa yetu ya mtaani, lakini kuna viashiria mbalimbali ambavyo unaweza ukaangalia kujua kama ubora wa chakula. Ubora wa chakula unaanza kupimwa kuanzia shambani, kwamba chakula kimelimwaje, hakijatumia madawa makali, baada ya kutoka shambani kimehifadhiwaje, na mazingira ambayo ya chakula yalifika kwenye mgawa huo, upishi, sehemu ambapo chakula kimewekwa na sehemu ambapo mteja analia. Kwa hiyo mtu wa kawaida akitaka kuangalia ubora wa chakula anachokula kwenye mgahawa, anaweza akaenda kuangalia mazingira ambayo chakula kimetayarishwa. Na kwa mgahawa, kwa sheria ya afya ni kwamba mgahawa wote lazima uwe na sehemu ya maliwato. Je, kule tunapoenda maliwato kunawa mikono, kuna sabuni, maji yanatiririka? Lakini unapopata chakula ambacho sio bora kwenye mgahawa, kuna madhara mengi. Inaweza kupelekea magonjwa, hasa magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuhara pamoja na homa za tumbo. Kwa hiyo mteja yoyote anapoenda kwenye mgahawa wote ajitahidi kuangalia ubora wa chakula kwa kuangalia mazingira anayokula ili kujiepusha na magonjwa, hasa magonjwa ya tumbo na kuhara.
Mtaalamu huyu wa afya pamoja na maelezo mengine ametaja madhara ya kula chakula kisicho bora. Japo aliugua siku moja tu, lakini ilikuwa nzito mno kwa Bi Hadija ambaye kula kisicho bora kulimlaza wodini. Mwandishi wetu Vivian Puza anayo zaidi.
Hapa ni zahanati ya Tanganyika iliyopo mkoani Katavi, ambapo Bi Hadija Juma alitumia siku moja kuuguza ugonjwa wa tumbo aliopata kwa kula chakula kisicho bora. Mhudumu wa zahanati hii Bi Fatuma Mwasimba ananieleza hali ya Hadija ilivyokuwa wakati walipompokea na walifanya nini.
Huyo Hadija alikuja anasumbuliwa na tumbo la kuharisha, tulimpatia huduma ya kwanza hiyo, tulipomwongezea maji akaendelea na hali yake ikawa nzuri, tukaendelea na vidonge ambavyo ni vidonge Vya metronidazole tunampatia. Ambaye tumempokea tunatambua kwamba amefika kwa hali sio nzuri, labda daktari akawa hayupo, tunachukua huduma ya kwanza, tunamuongezea maji kumsaidia.
Nilipata nafasi ya kuzungumza pia na Hadija Juma mwenyewe, anaelezea ilikuwaje akaumwa tumbo.
Sasa kutokana na njaa tulienda kuchukua chakula pale mgawani tukala, tulivyokula ndo muda kidogo tumetoka tumerudi kwenye biashara zetu, tumbo zikaanza kuuma. Nimeharisha usiku kucha, sikuja kulala.
Hali hiyo inakufanya kuogopa kula chakula ili mradi chakula?
Ndiyo, kwa sababu vyakula ukila ovyo ovyo, wengine wachafu, wengine hawajui kupika, wanapika tu vibaya.
Unadhani ulikosea wapi mpaka ukapatwa na maswaiba haya ya kuugua tumbo kwa ajili ya chakula?
Nilikosea kwa sababu nilikula vyakula ovyo ovyo bila mwelekeo.
Maana matofali wakikusanya wako yote.
Bi Hamisa Mongomongo, mkazi wa kitongoji cha Nsemlwa, ndiye aliyemhudumia Bi Hadija Juma, anaelezea nini kilimsukuma kuchukua hatua ya kuweza kumsaidia.
Moyo wangu ulinituma nimsaidie ili apone. Basi kwa kuwa mimi nimelelewa kizamani, zamani bibi yangu, mama yangu, cha kwanza ukiumwa tumbo nakoroga chumvi kwenye maji nampa anakunywa. Nilipokoroga chumvi nikampa akanywa, baada ya muda kama dakika 10 hivi akajisikia vizuri. Baadaye ndio nikamwambia sasa aende hospitali tukachukue vipimo tujue tumbo lina tatizo gani. Nataka nimalizie.
Baada tu ya kuzungumza na Hamisa Mongomongo, ngoja sasa nimtafute Daktari Jafari Kitambwa atuambie uhusiano uliopo wa ugonjwa wa tumbo aliyougua Bi Hadija Juma na chakula kisicho bora.
Tumbo linapouma lina aina mbili, kuna tumbo la juu na tumbo la chini. Sasa tunapozungumzia kuhusu chakula, tunakuwa tuna maana na tumbo la juu ya kitovu ndio linahusiana na chakula.
Hatua za dada Hamisa aliweza kumsaidia mdogo wake, alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Yeye alichokifanya, mdogo wake anaitwa Hadija, alichokifanya alichukua akaweka chumvi na maji akakoroga, baadaye akampa. Kwa njia hii aliyotumia ni njia sahihi?
Kama alichanganya chumvi na maji akampa kwa tumbo linaloharisha, ilikuwa ni huduma ya kwanza kabisa, na ndio inayoshauriwa hata katika vituo vyote vya tiba. Kama mama kwa mfano, mtoto akianza kuharisha na kutapika, kabla hajamleta hospitali, wakati anajiandaa njiani, ni vizuri akoroge chumvi na maji aanze kumpa. Ikiwezekana sio mbaya vile vile akiongeza na sukari kiasi.
Unaelewa ubora wa chakula unachokula mtaani? Ndiyo hoja ya wiki hii na tumeiweka pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mohamed Makonda huyu hapa anasoma ujumbe wako kutoka Ngara.
Meseji ya kwanza inatoka kwa King Majuto wa Geita, Tanzania. Anasema ubora wa chakula anachokula huwa haelewi umuhimu, ni shibe tu, mengineyo yatafata. Margaret Constantine Makori kutoka Tarime, Mara anasema binafsi sijui, maana sina elimu yoyote kuhusu hili. Nikihisi njaa mi nakula tu, mengine Mungu anasaidia tu. Na David Wilson wa Lwamgasa, Geita, Tanzania, kwa upande wake anasema haelewi kabisa, yeye anajali kushiba tu, nahitaji kufahamishwa ili niwe nakula chakula chenye ubora. Nimehitimisha kusoma ujumbe wako msikilizaji. Lakini unajua kuwa kuna watu ambao hawali kabisa vyakula vya mtaani kwa kuhofia afya zao. Haba na Haba imekutana na mmojawapo huko Zanzibar.
Msikilizaji, mimi ni Mohamed Kabwanga, mwakilishi wa Haba na Haba hapa Zanzibar. Nipo katika eneo la Forodhani, eneo ambalo ni maarufu nyakati za jioni kwa utamaduni wa huko. Mamia ya watu huja hapa wakiwemo wageni kwa ajili ya kupata vyakula mbalimbali, lakini si wote wanayoyaona maeneo ya namna hii na mengineyo yaliyopo katika mitaa mbalimbali ya mji huu yanafaa kwa ulaji wa vyakula. Bi Mariam Juma katika maisha yake hajawahi kula vyakula vya mtaani. Yeye anaishi katika eneo la Amani Gongo Store. Namfuata huko kumuuliza kwa nini hataki kula vyakula vya mtaani.
Kwanza sipendi kula nje, la pili sijui vinapikwaje, sijui vinaandaliwa vipi.
Unaweza siku huko umepita pita huko ukashikwa na njaa hivi, je, utakwenda? Hebu niambie, hii mpaka lini sasa hutokula mtaani?
Kwa sasa hivi sijafikiria kula gengeni, sijui kwa baadaye.
Hapa nyumbani wewe una watoto, unawalindaje nao wasile hivi vyakula vya nje huko?
Nje hawali, wanangu wote wanakula ndani.
Una uhakika gani sasa hivi?
Na uhakika kwa mama ntilie hajai kula.
Majirani wa Bi Mariam Juma nao wanajilindaje na vyakula vya mitaani?
Mimi naitwa Halima Hashim, najilinda vizuri na vyakula vya mtaani. Yaani kuna mama ntilie wengine wakipika chakula ukiona yale maji hutamani kula. Kama anapika kama mchuzi, yani anaosha vile viungo anaosha mara moja tu, maji yanakuwa machafu, alafu asuzi tena, yani mimi ndo nakuwa siwezi kula chakula kama kile. Ndio maana nakuwa najitahidi kula chakula cha nyumbani.
Naitwa Naifat Hassan. Vyakula vya mtaani vinakuwa kwanza havipo salama kutokana na yale mazingira, pengine unaweza ukamkuta yule anafanya ile biashara mavazi yake yanakuwa sio mazuri, na ile sehemu anaopikia pengine inaweza kuwa chafu, maji machafu nini, inasababisha athari kwa afya zetu.
Vyakula vingi vinauzwa mtaani. Je, maafisa wa afya wanafanya nini kuhakikisha vyakula hivi ni salama kwa walaji?
Jina langu naitwa Rajab Salum Rajab, mkuu wa idara ya huduma za jamii manispaa ya Mjini. Kwa hiyo kama sisi watu wa manispaa, watu wa afya, cha msingi kwa tunazingatia kwamba mtu yote anataka kufanya biashara ya chakula, jambo la kwanza tuhakikishe kwamba eneo lake la biashara liwe katika hali ya usafi. Mfano kama mama lishe anatakiwa awe na vifaa vya kutosha, awe na maji safi, awe na eneo maalum la kupikia biashara zake. Kwa hiyo katika kuthibitisha hili, kwa maafisa wa afya mara kwa mara wanapita kufanya ukaguzi kwenye nyumba za biashara.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa wataalamu, ubora wa chakula unaanzia kinapozalishwa, kutengenezwa, kuandaliwa, kupikwa na kuhifadhiwa. Tupate mfano kidogo wa hali ilivyo kabla ya chakula kumfikia mpishi anayemwandalia mlaji.
Dogo vipi? Shwari. Asi, nahitaji mafuta ya kula hayo ya lita 5.
Mfano huu unaletwa kwako na mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora.
Okay. Original kabisa hii. Biskuti gani unazo? Gea 500 yani.
500 hiyo.
Yeah.
Haya sawa.
Mkuu, habari?
Safi, ni aje?
Safi. Muda mwingi nimekuwa nikikutazama hapo ukinunua hiki na kile dukani, lakini sijaona kama unakagua ubora wa bidhaa unazonunua.
Naam. Ni muda mwingi nanunua, lakini huo utaratibu mimi sina.
Aha.
Labda kwa kuwa umesema niangalie. Naam.
Juisi hii nako iko sawa. Mafuta hapo. Unaona hapo ameandika kwamba naharibika mwezi wa 7 mwaka 2017.
Dadadeki. Yaani hapa mbona muda mwingi sana, mwaka mzima huu tayari umeshapita na huu twende bwana.
Ngoja kwanza. Haya mafuta ulikuwa unampelekea nani?
Ataniuziaje lakini hivi ataniuziaje? Mdogo wangu mimi nimerudi hapa kwa sababu ile bidhaa ulioniuzia imesha expire na muda umeshapita muda mrefu sana, mwaka mzima sasa. Unipe hela yangu.
Umejuaje kama ime expire?
Ati nimeangalia. Sasa unaniuziaje bidhaa iliyo expire? Naomba hela yangu.
Ni nini imexpired hiyo?
Kuna bidhaa hapa nimenunua, mafuta hapa yame expire
Chakula tumenunua.
Ya kujipaka.
muda wake. Mafuta ya kula. Sasa huyu dogo namuomba hela yangu, naomba hela yangu mdogo wangu.
Ah, hela yako nitakurudishia kama ni hela yako. Kama ime expire umeiona kweli ime expire.
Ime expire hii hapa, iangalie ime expire, angalia wewe mwenyewe.
Dogo umejiridhisha vile. Unaona hapa ni kweli?
Penye naiona ni kweli ime expire hapa muda ume.
Kwa hiyo huyu anarudishiwa hela yake ama vipi?
Ah, yani huyu lazima arudishiwe hela yake sababu kama ime expire hana budi kuichukua, lazima irudishe na mimi nitajua nini cha kufanya.
Ukitaka kufanya biashara hapa unaangalia ubora wa chakula unachouza.
Yani waga, yani mteja akija akikiangalia akikuta ndo kimeshaharibika ndo na mimi naangalia ndo najua kweli kimeharibika ndo namwambia.
Pengine ungeweza kuniambia labda siku nyingine nikija utanihakikishiaje kwamba takapoanza kununua bidhaa kutoka kwako utanizingatia vitu gani kutoka kwako, labda na mimi.
Labda ukija mwenyewe ukiangalia ndo ukiniambia ndo na mimi najua, maana vitu vingi humu vingine yani sivikaguage, yani mwisho wake. Mteja akija akiulizia kikuta kimeharibika ndo najua kweli ndo na mimi namwambia.
Tunakitoa tunakiweka.
Unajua kwamba inaweza kuwa na madhara kwa afya ya binadamu?
Hilo lenyewe nalijua, ila mara nyingi yani kama hapa huaga nabahatishaga yani. Kwa kimfano nikiwa na kumbukumbu ndo naviangaliaga, lakini wakati mwingine unakuta ninajisahau tu, naleta naviweka pale.
Kwa hii ni mara ya ngapi tukio kama hili linatokea?
Sio mara moja, maana kuna zingine, kuna unga kama huwa ndio ulikuta umeharibika, akasema naenda kushtaki, nikamwomba msamaha, nikamrudishia hela yake, akanisamea, akasema ila niwe naviangalia na vikagua. Kamwambia atakuwa na vikagua, hamna shida. Ila na mimi siwezi kukagua vyote kwa wakati mmoja. Yaani nasubiria mteja kama hivi mnavyoniambiaga nyie kwamba hiki kimeharibika, ndo nakitoa nakiweka pembeni kama hili hapo na uliona hili.
Kwa mantiki hii, kwa mwananchi wa kawaida anapaswa kuangalia ubora wa chakula kuanzia sokoni au dukani anaponunua vitu vya kupikia kabla ya kupika na kumletea madhara mlaji.
Uko sawa Mary, ili kuepuka kuugua ama kupoteza maisha kabisa. Sasa shirika la afya duniani linathibitisha mamilioni ya watu duniani hupata magonjwa na wengine hata kufariki dunia kutokana na kula chakula ambacho sicho bora.
Tusikie sasa hatua za serikali ya Tanzania katika kulinda watu wake na madhara ya kula vyakula visivyo bora. Faustin Ndugulile ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Tumetengeneza mpango mkakati wa kuimarisha lishe katika Tanzania, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mwaka jana Dodoma. Maanake ni kwamba Tanzania bado tuna changamoto ya elimu kuhusiana na chakula. Unaweza kawa na chakula lakini usijue kukitengeneza kwa misingi ya chakula kilicho bora.
Lini mtaanza kutoa hii elimu?
Tumeshaanza ili tumeshalianza. Maelekezo yetu ni kwamba katika mahali kokote, iwe ni kliniki, badala ya kuonyesha muziki pale na kwenye TV zile pale, watu wapate elimu ya lishe.
Kwa sasa katika maeneo mengi nchini utakuta kuna vibanda vya kutosha vya mama ntilie. Mnadhibiti vipi ubora wa chakula wanachowauzia walaji ambao ni Watanzania?
Tunaendelea kuwajengea uwezo kina mama ntilie kwa kutengeneza chakula ambacho kilicho bora na chenye kuzingatia mahitaji halisi, na hii tunashirikiana na wataalamu wetu wa lishe, lakini sambamba na hilo wenzetu wa TFDA. Mama ntilie wanatakiwa kwamba wao wanapata na vibali vya TFDA kuendesha shughuli zao za lishe. Kwa hiyo hili tunaendelea kuwajengea uwezo, kuwapa elimu, kuhakikisha kwamba wanatengeneza chakula katika mazingira mazuri, lakini sambamba na hilo kutengeneza chakula ambacho kina ubora kwa afya ya walaji.
Naitwa Gaudensia Simwanza, mimi ni meneja wa mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Tuna mpango wa utoaji elimu wa miaka 5. Katika mpango wetu tuna njia mbalimbali ambazo tumeziainisha za utoaji elimu. Tuna njia za kawaida hizi ambazo redio, TV, magazeti, majarida mbalimbali, lakini na vipeperushi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukiandaa, lakini pia kwenye njia za mihadhara. Kwa mfano leo hii tunaongelea, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwafikia wanafunzi ambao katika vyuo na sekondari. Wale tunaamini pia ni watu ambao watapeleka ile elimu kwa kasi sana katika jamii ambao wanatoka. Kwa hivyo unakuta katika halmashauri tuna afisa afya ambaye anasimamia hii sheria ya chakula, dawa na vipodozi sura namba 219, kwa maana kwamba sasa ukienda kwa hawa wakina babalishe na mamalishe, ukiwauliza tu utasikia wanakuambia kwamba hapa atapita afisa afya, lazima eneo hili liwe safi. Kwa hiyo utakuta maji yako pale muda wote ya moto. Na ukimuuliza kwa nini, atakwambia afisa afya akija lazima akute maji ya moto. Kwa hivyo huo pia ni uelewa ambao watu wameshaanza kuwa nao. Kwa hivyo sisi kwetu sisi ni faraja, kwa maana kwamba sasa hivi hata mwananchi wa kawaida anajua wapi ni kale chakula. Sio unapita tu popote pale pachafu unakula, hapana. Kwa hivyo pia hata hao wazalishaji, kwa mfano wakina babalishe mamalishe, pia tunawaambia ni faida yao wao, mazingira yao yafanikishe, kwa maana mtu akila chakula asipate madhara yote ya kiafya. Akipata madhara kesho harudi. Kwa hivyo wewe mwenyewe utakuwa umejiua mwenyewe biashara yako.
Kwa kauli hii, msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Niliko hapa na mwenzangu Margaret Richard, mimi ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi na wakati mzuri kwako.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.